Hello wapendwa, kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na miti shamba na mambo yote ya miti na madarasa. Karibu sana mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mara ya kwanza unaungana na mimi katika haya madarasa ya tiba asili na kujua miti, kazi yake na matumizi yake, basi nakuomba usubscribe, share na utoe maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekufundisha. La pili, na kuomba uweze kulike na pia karibu sana mpendwa mtazamaji, na kama kawaida tunaenda kufundishana mambo mbalimbali ya tiba, ambapo leo nitaenda kufundisha darasa zuri, darasa ambalo utalifurahia. Kwanza namshukuru Mungu siku ya leo, si jambo kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na pia wewe huko uliko hujambo. Habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni. Mpendwa mtazamaji, katika elimu ya miti, elimu ya utafiti wa miti, matumizi yake na miti inasaidia nini katika changamoto mbalimbali za kiafya. Basi leo naenda kufundisha changamoto ambayo inawasumbua watu wengi na wamekuwa wakihangaika sana, na wengi wamekuwa wakikaa na maradhi kwenye miili yao bila kujua changamoto na namna ya kuyatatua. Kama wewe umekuwa ukihangaika kupata changamoto labda ya uvimbe, vitu kutembea tumboni, umelishwa uchawi, yani unahisi tumbo lako haliko sawa, tumbo lako hauli chakula kikakaa vizuri, tumbo lako mara linajaa gesi, tumbo lako mara lina nguruma, tumbo lako halieleweki. Mpendwa mtazamaji, sikiliza kwa makini video hii, inaenda kukuokoa na inaenda kukupa tiba kabisa. Unachotakiwa kufanya, hii miti unayoiona katika picha, hii miti kwa kwetu tunaita, kuna huo mdogoyu na kuna mwingine ni mkuu. Hii miti ina sifa nzuri sana kuhusiana na masuala mazima ya tumbo. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uchimbe mizizi yake. Hakikisha unachimba mizizi ambayo inawiana, iko sawa kwa sawa. Yani kama ni fungu moja la mti wa mdogoyo, basi utachimba na fungu lingine la mkuu. Au kama ni mizizi ya mkuu miwili, basi chimba na midogoyo mizizi miwili. Utakuwa umeweka uwiano sawa, na hata kama ukiwa unatengeneza dawa yako, basi dawa yako itakuwa ni nzuri na itaweza kukupa matokeo vizuri zaidi. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, moja kwa moja naenda kukuelekeza namna kutengeneza dawa hii ili kuondoa uchawi tumboni. Utachukua hii miti utaikatakata vipande vidogo vidogo, utatia katika sufuria la lita 5. Hakikisha unaweka maji lita 5. Uchemshe mpaka uhakikishe hii mizizi maji yametoa mapovu. Yaani hakikisha umechemsha maji yamechemka mpaka yametoa mapovu, kisha utaacha yapoe kidogo ila yawe na uvuguvugu. Utachukua kikombe au kama ni kikombe cha kunywea au kama ni kipeyu, wewe utajua namna utanywa kwenye bakuli, unanywea. Hakikisha unakunywa mfululizo lita 3. Yaani lita 3 ziishe. Na hii dawa unatakiwa uinywe kabla haujala chochote asubuhi. Yaani wewe amka asubuhi, tengeneza dawa yako, kunywa mapema. Saa 12 huo umeshakunywa dawa yako kabla hujala chochote. Kwa sababu ukila chochote hautaweza kutapika, na hata kama utakuwa unatapika lakini utapika vyakula tu, hautajua nini umetapika. Kwa hivyo hakikisha asubuhi ukiamka unakunywa dawa yako ya kutapika uchawi. Kunywa lita 3 mfululizo ambazo umeshaandaa, ziwe za uvuguvugu, maji yake yawe ya uvuguvugu. Hapo ndipo utaanza kujitapisha uchawi. Utatapika vitu ambavyo unadhahiri kabisa viko katika mwili wako ndani ya tumbo, basi utaweza kuvitapika vyote. Hii ndio tiba ya kuondoa uchawi wa tumbo au uchawi wa kulishwa. Mpendwa mtazamaji, Haya ni maajabu ya mimea hii miwili, mimea ya mkuu pamoja na mudohoyo katika kutatua changamoto ya kutapisha uchawi. Mpaka kufikia darasa hili hapa, nadhani umenielewa kabisa matumizi ya hii miti katika kuondoa uchawi wa kulishwa. Uchawi uliolishwa ndio tiba yake hiyo hapo, mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha miti. Kama wewe unasumbuliwa na tumbo, tumbo linajaa gesi, yaani unahisi tumbo lako ni kubwa limevimba, tumbo lako ukila chakula haujisikii kama umekula chakula, mpendwa mtazamaji, unasumbuliwa na maradhi ya kulishwa, ndoa haikai, unalishwa vitu ambavyo ni vibaya sana mpaka mwili unakuwa mzito. Mpendwa mtazamaji, mimi niko hapa Dr. Merry, naweza nikakusaidia changamoto yako. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua alama ya kujumlisha, andika namba yangu hapo katika simu yako sasa hivi, chukua hatua mara moja. Bonyeza alama ya kujumlisha 255787232081. Utaweza kunipata na nitakusaidia changamoto yako na nitakushauri nini ufanye kutokana na hiyo changamoto yako. Karibu sana mpendwa mtazamaji wako Dr. Merry, mtabibu wa miti na tiba asili na mtafiti wa miti ya kiasili na ya Kiafrika. Tutaonana katika darasa lingine na nikukaribishe na asante sana.